Naweza kusema hivi, it means standing your ground. Bwana asifiwe. No matter what comes your way, you will need to stick to the lane. Bwana asifiwe. Praise God. Mara nyingi in institutions, in companies, in organizations, they have the rules and regulations. Even in our homes, we have rules and regulations that governs our homes. Si ndio? So whoever put the rules there, mwenye aliandika the rules and regulations, expects that everybody adheres to the rules. Bwana asifiwe. So you doing according to what the rule says, it means you have discipline. Bwana asifiwe. While you're working, whether in an organization or an institutions, we have rules and regulations that governs them. Bwana asifiwe. The owner of the companies alikaa chini na akaandika, akasema ya kwamba masaa ya kuingia kazini is exactly at 8. Masaa ya kutoka it is exactly at 5. So wewe kuhakikisha kwamba unaingia pale at 8 na unatoka 5. You are following the rules and regulations that were imposed on you. They are called discipline forces. You are forced to follow what you have been guided to do. Bwana asifiwe. What you have been instructed to do. Different schools, different companies have their own way of dressing. Bwana asifiwe. If you go to the parastatals, they have their own way of dressing. Vile vile pia ukikuja kanisani, we have our own way of dressing. So you adhering to this rule, you have been forced to do it. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo unajipata unafanya pasipo wewe kuambiwa, that now hapo sasa ndio the term discipline comes in. Unapoingia kazini 8, pasipo mkubwa wako kukuja kwenye mlango kusimama pale aone kama umeingia au la, that is discipline. You ensuring that you go to that work each and every day without missing even a single day, without any supervision, that means you are disciplined. Bwana asifiwe. Now, back to us here in church. We call it spiritual discipline. We have some things that we need to do in church to maintain discipline. Bwana asifiwe. And we are told that spiritual discipline is reflected in the things we do physically. How will I know that you are disciplined spiritually? Ni kupitia kwa yale matendo ambayo nitakuona wewe ukitenda. Bwana asifiwe. Praise God. So when I see you doing these things, this will tell me something, that you are disciplined. You don't wait for anybody to guide you. You just do the right thing. You don't wait for somebody to be here so that you be here. You are always at the right place at the right time. That is discipline. Bwana asifiwe. I have a few examples before we open 1 Samuel chapter 1. I have a few examples. In our homes, one day I said that we all have been brought up in a different environment. We have come from different backgrounds. Bwana asifiwe. And I gave an example that kuna mtoto yule ambaye alilelewa akijua matusi. Anatukanwanga tu kila wakati, ng'ombe hii, umbwa hii, kuja hapa. Sasa huyo mtoto amekuwa mzee. Na kuna ule ambaye alizoea kubembelezwa.
Alizoea kufanya nini? Kubembelezwa. Mdomo wake haujui matusi, moyo wake haujui matusi. Hawa watu wawili sasa wamefika, wamekutana. Huyu alikuwa anatukanwa, sasa akajua matusi ndio lugha, na huyu mwingine hajui nini matusi. Sasa huyu kila wakati anapokeanga tu matusi, ng'ombe hii, umbwa hii, kuja hapa, kwa nini haujafanya hiki? Je, ameumizwa ama hajaumizwa? Ameumizwa. Kwa nini? Kwa sababu anapitia yale ambayo hakuwahi yazoea. Bwana asifiwe. Lakini uchukue ule mwenye alizoea matusi, kugombezwa, kufanyiwa kila kitu, uanze kumtukana, kuna kitu unamfanyia? Hakuna. After all tutaishi tu, si ndio? Unitukane tu, mimi nitaenda nilale, niamuke, kesho bado utaniona, kwa sababu amezoea nini? Matusi. So, an example here, there is a lady looking for a job. Na there is a condition. Ameambiwa condition ni, sasa huyu ni mwanaume ambaye ndo mwenye kazi, si ndio? Anaambiwa condition ni you have to sleep with me so that you get this job. And once you do this, I'll give you the job, I'll give you allowances, I will raise your salary after every 3 months. Na huyu ni mtu ambaye amekuwa akiombea kazi kila wakati. If you are the one, I'm speaking to the ladies. If you are the one, will you give in or you will not? Kumbuka ya kwamba umekaa 10 years bila kazi. Will you give in? Why? Lillian, please come and tell us why. Kwa nini hauta give in? You must be having an answer. But you just say no. Kwa nini usi give in? Because you were brought up well. Mzazi wako alikuambia kama sio yako, sio yako. Kama ni yako, basi ni yako. Hakuna chochote kitaweza kuzuia. Bwana asifiwe. Na mzazi wako akakwambia your body is the temple of God. So you do not need to dirtify it. Bwana asifiwe. So na akarudi kukwambia kwamba unafaa kumwamini Mungu. Wakati unaomba jua kwamba ameyasikia maombi yako. Na wakati anasikia atayajibu kwa wakati. So ukiona kuna kitu kimekuja na kiko na conditions ambazo wewe hauwezani nazo, don't do it. Bwana asifiwe. Another example. It happened that yesterday tulijipata in a very good conversation na watu, na hili swali likatokea. I smiled wakati nilisikia because already nilikuwa nishaiandika. Uko kwa gari? Uko wapi? Kwa gari. Na umeketi already umeshalipa. Lakini kwa sababu madriver wetu ama makondakta wetu tuseme huwa hawaridhiki ama ni nini, they still want to make more, si ndio? So na gari limejaa. So driver atasimamisha gari, alafu conductor ataingiza mtu ndani. Na mtu huyu ukimuona ni mkongwe sana, si ndio? Ameingia kwenye gari na gari limejaa. So inambidi afanye nini? Asimame. So wewe kama Mkristo, wewe kama mtoto ambaye ulilelewa na maadili mema, what are you supposed to do? Offer the seat to the elderly. Bwana asifiwe. Je, hayo ni maadili ama si maadili? Ni maadili. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu atakuja aseme hivi, kwa nini nisimame na mimi nimeshalipa? Kuna mtu atasema si ameona gari limejaa, kwa nini ameingia? Praise God. But ukweli ni kwamba we were brought up in different environments. That is the answer to that. What you see is good is not good enough to somebody else.
Bwana asifiwe. Mimi mzazi wangu aliniambia hivi: when an elder is speaking, and young one should remain quiet. You should not speak at the elder at the same time they are speaking. It shows rudeness. Bwana asifiwe. And that is why most of the time wale watu wanajua hivyo, mara mingi utaona wakiongeleshwa wanakuanga wamekimya, wanasikiza, halafu wanangojea wapewe nafasi ili wao pia waende kujieleza. Na asipopewa nafasi basi itakuwa imeisha hivyo. Bwana asifiwe. But because we were brought up in different environments and different backgrounds, somebody else will have a contrary mind to that. That is why you'll realize watu wanaongea, huyu anaongea, huyu anaongea at the same time. And at the end of the day, it will go down. Why? Because kwa nini ninaongea na wewe unaongea? Tunabishana. Inaonekana ni kama tunafanya nini? Tunabishana. Unataka kusikizwa na mimi pia nataka kufanya nini? Kusikizwa. At the end of the day, tutakosana kabisa. 1 Samuel chapter 1. I would love us to read the whole chapter, but unfortunately, we will not. I will just mention some verses ambazo tutapitia. I just want us to have a glimpse of this story of this woman known as Hannah. We'll read from verse 6 to 8. We will also read verse 11. We will read verse 19 to 20. And we will read verse 24 to 28. It says, because the Lord had closed Hannah's womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. This went on year after year. Whenever Hannah went up to the house of the Lord, her rival provoked her till she wept and would not eat. Her husband Elkanah would say to her, Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than 10 sons? Verse 11 says, and I want you to mark one thing, mtafute. I want you to point out the discipline part of it after tutakuwa tumemaliza. Verse 11 says, and she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. The point of concern there is when she was making a vow. Si ndio? So nataka mnifuatilie vizuri. Verse 19 to 20, it says, early the next morning, they arose and worshipped before the Lord, and then went back to their home at Ramah. Elkanah made love to his wife, Hannah, and the Lord remembered her. So in the course of the time, Hannah became pregnant and gave birth to a son. She named him Samuel, saying, because I asked the Lord for him. Bwana asifiwe. It says, God remembered Hannah. Why did God remember Hannah? Because she made a vow. Bwana asifiwe. Sometimes the prayers we pray, God might take a longer time to answer these prayers because there is somewhere we are missing. If you ask God for something, be very careful and tell him what you will do with this thing after he shall have blessed you. Bwana asifiwe. It is the same way you ask for money. Na huyu mtu unaomba pesa, anakuuliza unataka ya nini? Lakini watu wengi hawapendi kuulizwa wanaenda kufanyia nini pesa. Ukweli ama uongo? Wakati unaomba pesa alafu unaulizwa ni ya nini, unakasirika, hutaki kuongea. Why?
It is because this person wants to make sure that wakati atakupea hii pesa haiendi kufanya mambo ambayo hayafai. Anataka kuhakikisha hii pesa inaenda kununua vitu ambavyo ni vya thamana. Bwana asifiwe. Wakati Hana alikuwa amezaa, ilibidi amlee huyu mtoto. Kuna kwanga na ile age ambayo inasemekananga ya kwamba huyu mtoto hafai kukaa mbali na mama yake. Anafaa apate ile joto, apate kunyonya, apate kupata matibabu ambayo yanafaa, apate ile love. Bwana asifiwe. Inachangia pakubwa sana kwa ukuaji wa mtoto. So verse 24 says, after he was weaned, she took the boy with her, young as he was, along with the 3-year-old bull, an ephah, a flour, and a skin of wine, and brought him to the house of the Lord at Shiloh. When the bull had been sacrificed, they brought the boy to Eli. And she said to him, "Pardon me, my Lord, as surely as you live, I am the woman who stood here beside you praying to the Lord. I prayed for this child, and the Lord has granted me what I asked of him. So now I give him to the Lord. For his whole life, he will be given over to the Lord." And he worshipped the Lord there. Mungu, nilikuomba unibariki na huyu mtoto. Na nikakwambia kwamba wakati utanibariki na huyu mtoto, nitamleta nyumbani kwako akatende kazi yako. Na ukatimiza maombi yangu. Umenipa mtoto. Sasa imefika wakati nimemleta kwako akakutumikie. Hana alitimiza ahadi. Do you see something like discipline in that? There is. Hannah is a very good example to us as Christians. Apart from asking for a child, apart from asking for a good job, apart from asking for a good health, apart from asking God to heal you, have you ever made a sacrifice before God and you failed to do it? How many times have you pledged to do something in the house of God and you failed to do it? Even after you failed to do it, you never came up to explain yourself why you did not manage to do it. Bwana asifiwe. Is there anything like discipline in that? We are talking about spiritual discipline. You start from making a promise and make sure you fulfill your promise. Bwana asifiwe. The same way God fulfills his promises to us. That if you worship me, I will make sure that I bless you. I bless you from your health, your job, your family, a good marriage. And ensure that everybody that stays around you is of a sound mind. So our God is disciplined. What about us? We that claim that we are the children of God each and everywhere we go. Mimi ni mtoto wa Mungu. I am a daughter of a king. That means I am a princess. Eh? I'm a son of a king. I am a prince. Have you ever fulfilled any promise that you made to God? God, I have seen this woman. She is beautiful. Please bless me with her. Nibariki na yeye. Akikuja tu hivi, Mungu nitampenda, nitahakikisha anakupenda. Nitafanya chochote kile nahitaji kufanya kulingana na vile wewe unatarajia. When she comes, what did you do? The first wedding night, she received a slap. The second day of a wedding, tukiwa bado honeymoon, si ndio? Ukamuuliza, niliona nini? Hapo ndio uligundua ako na kisogo. Ndio ukagundua kumbe masikio kuna vile. But si ni wewe uliomba Mungu akupee. Na you are very specific, this one. Ladies, na yeye akaambia Mungu, naomba unibariki na mume. Ule tu mmoja. Huyo tu. Na Mungu ukinibariki, Nitahakikisha ninakutumikia milele. Nitapatikana mahali pako patakatifu kila siku ya maisha yangu. Kila asubuhi, hata saa 9 ya usiku nitakuwa naamuka ninaomba. After the wedding, what happened? Did you fulfill? We are talking about discipline. In other words, I'm trying to say, when you make a promise, make sure you fulfill it. Exactly. It is like you're writing a covenant. It is an agreement. When you go to companies, they call it a contract. We will pay you 100,000 after you shall have done this and this and this and this. And you signed. Signing means you have agreed. And the company director puts a stamp. Stamping means we are all in agreement. So when you start job, when you resume, you have to do exactly what you signed for. Na pale chini wanakuanga wameandika, and any other duty assigned to you by your supervisor. So that any other duty haikuangi specific. So anything that comes your way, you'll have to do it because you signed the contract. Bwana asifiwe. That is exactly what happens with God. You promised God so many things, but you are unable to fulfill them. God, if you bless me with this job, I will make sure that I support somebody's education. And God is very faithful. He will make sure that everybody that comes your way has an issue with education. Na wewe ulisahau kitambo. Na wakati wanakuja unaanza kujiuliza, Mungu, kwa nini ni hawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wote wanataka school fees. And then you make a mistake of asking, na nyinyi, kwani ni mimi tu mmeona? Yes, ni wewe tu wameona because you made a promise. You agreed to do it. Bwana asifiwe. So at that time as it comes, you are supposed to say, God, thank you. It is happening the way we agreed. Bwana asifiwe. We have 7 habits. 7 habits. Najua ziko mingi, but I just chose 7 that describes discipline in a Christian's life. Number 1, 2 Timothy chapter 3, verse 16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki.
All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. The point here is Bible study. Make a habit of studying the Bible, not just reading as a novel. Bwana asifiwe. Not just cramming, because we used to cram tukiwa shule, because wakati unafika mtihani inakuja, so you have no choice but to do what? To cram. But here tunasema Bible study, reading, understanding, getting the revelation behind whatever you're reading. Bwana asifiwe. A Christian grows from reading and studying the Bible because it has instructions, it has teachings that we all need to know. Bwana asifiwe. It will show you how you need to walk. It will show you how you need to present yourself before people, how you need to present yourself before your elders. Kuna mtu aliimba nifundishe kunyamaza. Hiyo pia iko kwa Biblia. Kwa sababu kunyamaza pia kunazuia mambo mengi. The same way we eat. Vile tunakula chakula, si ndio? Tunaambiwa kwamba you need to eat balanced diet. Balanced diet iko na nini na nini? Proteins, carbohydrates, vitamins.
What else? Ni hizo. Okay. Na usipokula vile, what happens? Utashikwa na kwashiorkor. Your health will deteriorate. Utaisha kabisa. Na sisemi kwamba watu ambao ni wembamba hawakuli balanced diet. It is just how God created us. Bwana asifiwe. There is being healthy. Bwana asifiwe. So Bible study, reading the Bible, it is also food that we need to eat spiritually. Bwana asifiwe. So that your inner man can be strong. Wakati adui anakuja, your inner man is already strong and ready to fight. Bwana asifiwe. Yes, number 2, Matthew chapter 6 verse 5 to 6. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin. Nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Verse 6 says, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Praise God. It's talking about prayer. Prayer is another habit that we need to embrace as Christians. Bwana asifiwe. Because it is another habit ambayo it instills discipline in us. Bwana asifiwe. The way you pray each and every time, the Holy Spirit will be able to be speaking to you. The Holy Spirit will teach you. Praise God. The Holy Spirit will guide you so that each and every time the enemy tries harder to make sure that you fall, the Holy Spirit will remind you of something and you will not fall. Bwana asifiwe. And God always has a way of preparing us in advance before something happens. Unless you have turned, tunaitangaje, you have blocked your ear from listening to what the Holy Spirit tells you. And sometimes you will hear clearly what the Holy Spirit is speaking unto you, but you ignore. So when that thing has happened, that is why saa zingine mnasikianga watu wanasema, na nilijua, na nilikuwa nimesikia. Kwa nini, why didn't I act in advance? Bwana asifiwe. After you have fallen, that is when you regret. Regret comes after. And you know what? The enemy leads you to fall. After you have fallen, the enemy goes away. Kwa sababu gani? Hataki kuambiwa ni yeye alisababisha. Mtukane, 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 sema hivi, mwambie yeye ni mjinga. Alafu akishasema wewe ni mjinga, si ishatoka. Wewe ukiwa mjinga, you'll just go away. You hautajirejelea kurudi kuomba msamaha enyewe, I'm sorry, I did it without. Bwana asifiwe. Tayari rekodi yako ilishafanya nini? Kuharibika. At your own time, you'll also read Matthew chapter 6 from 9, verse 9 to 15. It talks about the Lord's Prayer. It's about the Lord's Prayer. How you should pray. So you can write it down at your own time. You'll read it. Number 3, worship. John chapter 4, verse 24. It says, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. It says God is a spirit. They that worship him must worship him in spirit and in truth. It's about worship. Na kila siku tunaambiwa kwamba mwabudu Bwana. It is the only key to unlock whatever has been locked in your life. Worship. Praise God. Just worship, nothing more. Worship. Kwani unafanyanga aje ukitaka kuomba pesa? What do you do? How do you behave ukitaka kuomba pesa?
What do you do? Mtu yoyote. Mtu yoyote. Okay, that person you're thinking about. Huyo tu mwenye unafikiria. Ukitaka akupe pesa wewe ufanya nini? Hata kama ni babe. There is something you do. You know it. You start by praising this person the way you have never done it. Alafu mali iko inatokanga tu yenyewe. Yenyewe tu ikiangu. Ikiwa kwa simu unasikia tu message imefanya nini? Imeconfirm. How do you do it when you want to ask God for something? Watu wengi mnaenda na makasiriko, Mungu kwa nini ni mimi tu? Hebrews chapter 10, 24 to 25. It says, and let us consider how we may spur one another on towards love and good deeds, not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 10 verse 24 to 25, it encourages us to stay together in fellowship that we need to embrace. As children, the way we boast and say, I am a daughter of the Most High King, I am a princess. Embrace fellowship. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Serve, and as you serve, do it in love. Praise God. Do whatever you like doing in the house of God, but do it in love. That gift that you are given, do it as though you have never done it, but do it in love. Ensure that whatever you do does not discourage somebody from serving God. Praise God. Kama ulipewa tulisema the body of Christ ni kama tu mwili, una kichwa, macho, mdomo, mapua, miguu, mikono, akili, si ndio? And we all resemble a part of the body of Christ. Wewe ni macho, kazi yako ni kuona mahali kuna kasoro urekebishe, si ndio? Wewe ni masikio, kazi yako ni kusikiza yaliyo mema, si kusikiza ambayo yanadhoofisha mwili wa Kristo. Wewe ni mdomo, kazi yako ni kuzungumza baraka katika maisha ya watu, kuzungumza yaliyo mema, si kudhalilisha watu na kuwasababisha waonekane ni kama kana kwamba hawafai. Praise God. Kama kazi yako ni miguu, wacha hii miguu ikatembee na ikafanye kazi ya Bwana. So hakikisha chochote unafanya kisikuwe chanzo cha kumkwaza mtu na kusababisha mtu atoroke na aende. Praise God. Hey, kama kazi yako ni mapua, nusa tu zile vitu mzuri mzuri. Zile haufai kunusa, wacha. Umeumbwa kuona, ona yale mazuri. Na ikifanyika ya kwamba umeona vitu ambavyo havifai, tafuta mdomo ukaende ukazungumze pale ili mambo yawe sawa. Ukiona utaona vitu ambavyo havifai. Kazi yako ni mikono. Umeumbwa kusalimia, kupeana na kubariki. Peana vilivyo sawia, wacha kupeana vitu ambavyo havifai. Spiritual discipline. You have to be disciplined. Tukiwa nyumbani, when you are growing up, kuna wakati wageni wangekuja kwa nyumba. Na mama anaangalia, hey, hao watoto wangu, hey, I must maintain this profile. Whatever I made these people believe about me, it has to be intact. So hao watoto wanachukuliwa, kaeni hapo, wanafungiwa kwa room mahali. Kama hakuna room, endeni kwa jirani. Kama pia jirani hawezi patikana hawakukaa na nyinyi, endeni mcheze. Mutacheza huko nje hadi mgeni akule, hadi hata kama ataenda usiku. Ndio mzazi atakuja kuwatafuta mahali mko. Kwa nini?
Why? Because mzazi hataki tabia ambazo zinaitwanga tabia za msituni ziweze kuonekana mahali mgeni. Huu mgeni ameheshimiwa, so hafai kuona vitu ambavyo si vya kuonekana. Sometimes naonanga hao watoto wangu, nimeserve chakula and you see kuna mkubwa na kuna huyu mdogo. Huyu mdogo huwezi mpatia chakula kama ya huyu mkubwa kwa sababu tumbo hazitoshani. Lakini mdogo naye anaangalia kwa hii sahani, mama, kwa nini umenipea kidogo na umepea Manu mingi? So I have no problem when it happens when in my presence hakuna mtu yoyote wa nje. Lakini mgeni anapoingia, I will have a problem with it. Kwa nini? Kwa sababu huu mgeni anaona vitu ambavyo hafai kuona. Kuna vile tumeheshimiana, kuna vile tumewekwa kwenye viwango. Bwana asifiwe. So what am I saying? Spiritual discipline in the house of God. Mgeni anapoingia, kuna mgeni hapa? Hakuna mgeni, watakuja baadaye, but wapate kama tumesha maliza. Mgeni anapoingia, tuna tabia ya wale watoto ambao wakionanga mgeni, sasa anakuja kuruka, anakimbia, anataka kushika mtungi. Hiyo ndio siku hiyo mgeni atajua kuna pasi mpya imenunuliwa. Hiyo ndio siku hiyo mgeni atajua kuna godoro mpya, hata anaweza beba godoro alete mbele ya mgeni. Kiherehere. We are in the house of God. This is a family. Each and every time nawaambianga this is a family. Tafadhali watoto, mgeni anapoingia, nyenyekea, keti kwenye kiti, ngoja uitwe ndio utokezee. Wacha kusimama ovyo ovyo. Nyumba kama iko na malazi ambayo inakojolewa, ifichwe mapema. Hakikisha umeoga vizuri, umepaka mafuta, umeng'ara. Mgeni akiingia anaona tu, this is the way to go. This is the house to stay in. Umeshaienda mahali umepelekwa na mzazi na ukakwama huko. Mimi nataka tu kukaa hapa. Tumepikiwa kuku, tumekula samaki hizi siku mbili. Lakini tukienda home mama, sasa naenda tu kukula sukuma. Mimi nataka tu kubaki hapa. Lakini kitu haujui ni kwamba, when you communicated I am coming, they got prepared for you. They were prepared. Ndio maana ukienda kwa mtu, tafadhali usiende bila kupiga simu. Tafadhali piga tu simu. Tafadhali piga simu, because tutaki hii macho ione vitu ambavyo havifai kuonekana, kwa sababu we were brought up in different environments. Kwetu tulizoea kulala tu kwa kitanda, mattress ambayo ina bounce bounce, si ndio? Alafu kwa sababu nimekosa nidhamu, sitakupigia simu, I will just ambush you, and it happens that inabidi nilale. Sasa mwenye nyumba naye anateseka roho. Huyu mtu angeniambia mapema anakuja na anakuja kulala. Ningeenda ningevunja home bank ninunue tu mattress. Akikuja apate mattress mpya. Lakini sasa amekuja, nitafanya aje? Kwa sababu you lacked discipline. Wewe sasa inakusababisha uone ambavyo havikufaa kuonwa. And because you are not spiritually matured, wewe utatoka pale na ukuje uanze kusema, nilienda kwa fulani nikalala, lakini pale nilipopewa nilale sikufurahia. So imekusababisha wewe kuanika uchi wa mwenzako. We are talking about spiritual discipline. Number 6, generosity. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, For God loveth a cheerful giver. Inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Praise God. It talks about giving. You should train your heart to trust God by sharing resources and tithing and offering and thanksgiving and any other thing, any other responsibility that is given unto you. Bwana asifiwe. Because God loves a cheerful giver. So if you give, alafu baadaye unakuja kuanza kuteseka rohoni, unajiuliza ningejua singepeana. Sasa ona mimi ndio huyu nimepeana ile ningekula sapa. Sasa mimi ndio huyu nimekosa fare na nilipeana, nikipeana nilipeana kwa uzuri, lakini saa hii nimeanza tena kunungunika. Hiyo baraka imeenda hivyo. Bwana asifiwe. Hivyo tu ndio imepotea. If God was trying to do some calculations here and there, trying to convince somebody's heart to come and bless you so as to replace whatever you had given, inaenda hivyo. Praise God. Kwa sababu haukupeana kwa moyo mmoja. Bwana asifiwe. And then number 7, we are talking about confession and repentance. James 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuona kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa ule mtu mwenye, if you have made a mistake, just accept you have done it and go before the one you have wronged. Bwana asifiwe. Mwambie, I'm sorry I did this. And the reason as to why I did this was this. And therefore, I did not think twice before I do what I did. I'm sorry. Be genuine. Bwana asifiwe. Be genuine. It also says, pray for one another. Bwana asifiwe. Kuna watu tulishasema before, watu wakitaka kuomba, wakiomba wanaendanga na makasiriko mingi na kila kitu na yani before God. You don't even remember there is how you have wronged God, and you tell God, I'm sorry for doing this. I'm sorry. Correct my heart once again. Bwana asifiwe. Clear my mind and my soul so that I may be worthy before you. Praise God. So repentance and confession is another habit that we need to embrace in the house of God. Bwana asifiwe. As princes and princesses, because we are always confident to say, I am a child of God. I am a daughter of God. I am a daughter of a king. So behave like one. Yes, it is good to be a role model. It feels good to be a role model. So it means kila siku, hey, nitakuwa najichunga. Nitajichunga tu vizuri. Nitajichunga tu vizuri. Bwana asifiwe. Nitazidi kujichunga. It is good. Kwa sababu when you start behaving anyhow, no, somebody else is looking up to you. Na anakuangalia vizuri. Na ako makini. Anaweza kukuambia tarehe fulani, saa fulani you did this. Siku ingine ukafanya hii, anakufuatilia vizuri because you are a role model. So jiuliza, what kind of a role model are you in the lives of people? What kind of a role model are you? Are you the kind of a role model ambayo ukikosea unasema, hey, it is about to go down. Leo mtu ataona. Bwana asifiwe. So spiritual discipline. Embrace those 7 things. And because you are students, mwalimu anapeana 70, not 70%, anapeana 35%. Mwanafunzi atafute, mwalimu anapeana 25. Mwanafunzi atafute 75%. Bwana asifiwe. Yes. And I believe that this teaching is going to impact your life. You're going to embrace what we have talked about. The way you behave out there. Mimi, wachani tu niwaibie siri, huko job kwetu, tangia ile siku walianza kuona, niligundua kumbe kuna watu wanaingianga tu Facebook yangu kuona, kuna watu wanafuatilianga Transforming Grace Ministries. And most of the time they see me standing here wakati wa kuimba. And now they know. Siku ingine posta ikawekwa. Mtu akakuja akaniuliza, na wewe ulituita harusi tukakuja, mbona haujatuita tukuje kushuhudia mkiwa wachungaji? Na saa hiyo ananiambia hata ordination haikuwa imeshafanyika. That is when I realized, kumbe, hey, Ann, you need to carry yourself with order. You need to carry yourself with order. Kuna watu wanakuona lakini hawawezi kukuambia. Si ndio? So be careful. Jua tu kuna wenye wanakuona lakini hawakuambiangi wanakuona. Afadhali mimi nilishaambiwa, so I know. Hata nini job nasikianga tu bibi ya pastor, pastor, pastor. Tukienda mikutano, our manager ako like, we have a pastor in the house, akuje aombe. So each and every time, I'm always prepared. Naambianga tu Mungu nisaidie, nisifanye kitu ambacho watakosa kukua na hii imani wako nayo. Wakiniona tu wanaonanga mchungaji amefika. So you are a book. Please allow God to write that book for you. You do not have the right words, the right adjectives to write that book. But God has. Kuna mwingine aliniambia, Aki Ann, mimi unajua nimekuona, lakini zile vitu unapitianga, zile vitu nimeona ukipitia, ingekuwa mimi singeweza. They know of Susie. Susie amesoma Shofco, where I work. So they know she's my sister. But before they believed she's my sister, they knew she was my daughter. So convincing this person that this is not my daughter, this is my sister, it is very hard. It is, hata Suzy mwenyewe akiulizwa, mama yako ni nani? And Queen Silvano. What do we do? Accept it and face it the way it is. And most of the time, I never have an explanation to give unto people because I know where God has brought me from. Because by blessing this life, God has blessed me too. There's a time I was telling God, God, you know what I'm capable of. You have given me all this crowd to take care of. Vile tu ninavyowasaidia. Wanapoendelea, wanapofanikiwa, nami unipe yangu mwenyewe, nisirudi kwenye miguu yao kuomba. Because most people unapowasaidia, wakati unawasaidia ukitarajia kwamba wao watakusaidia, siku moja watakuvunja moyo, watakuuliza swali, nilikuambia unisaidie. How will you answer? Did I ask you to help me? You came by your own. That is when you realize that you are trying to help somebody who was in his or her comfort zone. Unajaribu kutoa mtu kwa shimo, kumbe yeye anafurahia tu kudance kwa matope. Unang'arisha mtu, kumbe yeye anafurahia tu kuchafuka, because they know what they benefit when they are in that situation. So be careful. Be careful. And always yearn to stay on the lane. Usijaribu kuachilia kitu chochote kikuvunje moyo. Yes. Don't allow anybody or something break you because you lose your way. Bwana asifiwe. Nimemaliza. Barikiweni sana and may God bless you.